Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiuni, Yesu okoa. Imba nawe askari, Yesu okoa, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu okoa. Imbeni wenye shida, unapouma moyo, na kaburini imba, Yesu okoa. Mawimbini uwe, Yesu okoa, wenye dhambi jueni, Yesu okoa. Visiwa na viimbe, vilindi itikeni, na nchi shangilia, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa yashangaa, Yesu okoa. Milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa. Milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa.
Tunamshukuru Mungu sana kwa jioni ya leo. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Na nipende kutoa shukrani hizi kwa niaba ya kambi hili kwa wale wote ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu ni mwema, wameungana nasi kwa njia ya matoleo, na kesho tutatoa zile sadaka zao, tutazileta hapa kwa cash ili ziweze kuunga mkono sadaka ya shukrani iliyoko hapa. Na kwa kutambua unyeti wa ndugu zetu hawa pamoja na changamoto ambazo walizipata kwa akaunti yetu, japo imeshakaa sawa sasa, kesho ile sadaka ya watu wote wa online itakapoletwa hapa kwenye bahasha yake, tutatumia fursa hiyo pia kuweka wachungaji waweze kuwaombea wale waliotoa sadaka yao hata kama wako mbali kiasi gani. Kwa hiyo kama nikisahau mtanikumbusha. Maana kesho tunaileta hapa rasmi, lakini pia tunatambua jinsi ambavyo wameungana nasi, haijalishi umbali walio nao, lakini wakaungana nasi katika matoleo. Natamani kuvaa jaketi, lakini kuna bwana hapa ananitia moyo, yeye amepiga t-shirt. Kwa hiyo mwisho nawaza sasa yeye kama ana t-shirt mimi ni nani? Kwa hiyo nimeahirisha. Yaani umenitia moyo mpaka nimeahirisha. Haleluya. Ya, sasa tulianza, niwakumbushe mambo machache ambayo tumeanza nayo ili tuende vizuri kwa wale ambao walikuwepo na wengine ambao wanafuatilia waweze kuona pale tulipoanza. Tuliangalia mambo saba. Tukaangalia jambo la kwanza, zile dhoruba saba. Dhoruba ya kwanza ni shaka na hofu. Mnaikumbuka vizuri? Shaka na nini? Na hofu. Mnakumbuka Petro alipouona ule upepo akaogopa. Sasa zingatia haya. Mungu aweze kusaidia sana. Hofu ni silaha kubwa sana ya shetani ili kutoa mtazamo wetu. Nirudie tena hiyo ili wote wapate. Hofu ni silaha kubwa sana ya shetani ambayo anaitumia ili kututoa mtazamo wetu kwa Kristo na kuangalia matatizo. Kile unachokiangalia sana ndicho unakipa nguvu. Kwa hiyo kuanzia leo anza kuangalia ni kitu gani ambacho macho yako yanaangalia sana. Kile ambacho unakiangalia sana ndicho unakipatia nguvu. Kwa uchunge sana una focus wapi? Unaangalia wapi? Petro wakati anamwangalia Yesu hakuweza kuzama, lakini alipoanza kuangalia upepo, alipoanza kuangalia dhoruba, akaanza kuzama. Unasema mchungaji, unamaanisha nini hapa? Haijalishi unapitia dhoruba gani katika maisha yako, endelea kumtazama Yesu wala usiangalie shida zako. Anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Na angalieni maandiko vizuri yanavyosema, huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Imani ni muhimu kuliko vitu vingine vyote ambavyo unavijua wewe. Ukihitaji kushinda ulimwengu uwe na imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Shetani anahitaji tuangalie mambo yaliyopo, tuangalie vitu vilivyopo. Mungu anasema hata kama hujaona msaada ukija, ona kama vile upo, maana kiukweli upo. Chochote unachokiona katika ulimwengu wa mwili ujue kilikuwepo katika ulimwengu wa kiroho kabla hakijaonekana katika ulimwengu wa kimwili. Mtazame jirani yako, muulize umeelewa au hapo umechanganyikiwa. Anasemaje? Mbona nasikia majibu mawili? Haya, waliochanganyikiwa wanyooshe mikono ili tuanze kuwachanganua. Nyosheni mikono. Haya, ambao wanasema mimi nimeelewa. Mliochanganyikiwa mmechanganyikiwa wapi? Hapo kwenye vitu vya rohoni na vya mwilini. Hapo ndio mchanganyiko ulivyotokea. Haya, mchungaji yetu yuko pale. Tusomee kitabu cha Waebrania sura ya 11 ili watu waanze kuelewa. 11, Waebrania 11. Waebrania sura ya 11, anza mstari ule wa kwanza.
Kitabu cha Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza anasema, kuwa na imani ni kuwa na hakika.
Ndio. Mchungaji, hebu weka nukta hapo. Nyie mnasoma Kiswahili kile cha zamani? Aha. Basi sikilizeni hiki cha kisasa. Hata hivyo nataka kuweka jambo moja sawa hapo. Wale wenzetu kutoka Kenya ambao wanahitaji kutoa sadaka, kuna namna ya kutoa, sio hiyo mnayoitumia. Ndio maana kuna kuja majina mengine. Najibu tu mtu hapa haraka, sio nyie. Kwa hiyo niwaombe kwamba usitoe kama unatoka Kenya, usitoe mpaka utumiwe mwongozo maalum wa namna ya kutoa sadaka yako, usije ukachanganya ikaenda sehemu nyingine, ili usije ukachanganyikiwa. Haya, twende sasa.
Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza anasema, kuwa na imani,
Ndio. Sikiliza vizuri, kuwa na imani, ndio.
imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa.
Ndio. Rudia tena.
Kuwa na imani
Rudia hapo kusadiki.
tunayotumainia.
Nimekuchanganya mchungaji, pole. Anza upya.
Anasema kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia.
Ndio. Kuwa na hakika ya mambo tunayo.
Tumainia.
Wewe unatumainia kitu gani? Anza kusikiliza hapo. Ndio, twende.
Kusadiki kabisa.
Rudia hiyo sentence, hiyo ndo nataka hiyo hiyo hiyo.
Kusadiki kabisa.
Kuna kitu hapo. Rudia tena hiyo sentence mchungaji.
Anasema kusadiki kabisa.
Angeharibu angeishia tu kusadiki. Watu wengi wanasadiki lakini hawasadiki Ndio, endelea.
kabisa. Kusadiki kabisa mambo Tusiyoyaona.
Endelea, bado endelea tena mchungaji hapo, kuna kitu nataka watu wakipate, tofauti ya mambo ya rohoni ni yanakuja kuonekana mwilini. Ndiyo, endelea.
Anasema kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona.
Endelea.
Maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao.
Hapo ni fungu la ngapi?
La pili.
La pili, endelea.
Kwa imani sisi tunafahamu kwamba
Hapo anza kutulia hapo, ndo tunaanza sasa kujibu hoja yenu mliosema mmechanganyikiwa, ndo tunawachanganua hapo sasa.
Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Kwa imani sisi tunafahamu kwamba Pastor, kuna koma au kuna nukta au kuna nini? Kwa mujibu wa Kiswahili cha kisasa.
Kuna semicolon.
Semicolon. Haya. Turudie sasa ili tuende vizuri kwa vituo sasa. Hilo hilo fungu la ngapi hilo La tatu.
La tatu.
Rudia tena mchungaji hapo.
Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Kwa imani sisi tunafahamu ya kwamba Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu aliongea, ulimwengu Ukawepo.
Mungu. kaumbwa.
Endelea.
Vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana.
Hapo rudia tena, ingie kwenye ubongo wa watu. Hiyo sentensi hiyo mchungaji, hiyo sentensi uliyosoma hiyo.
Anasema vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana.
Ishia hapo kwanza. Niangalie. Hilo andiko mmelielewa? Mimi nimwambieni, tunaongea kindugu hapa. Unajua shida nyie mnaniangalia katika sura ya mchungaji. Kwa hiyo mpaka mnaogopa hata kuniambia hapo hatujaelewa. Nitavua haya makoti na matai nivae jacket. Haya, hiyo sentensi mmeielewa hapo? Airudie tena. Hiyo sentensi ya mwisho mchungaji, irudie hiyo.
Anasema vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana.
Yaani nanyamaza ili ubongo wako uhangaike. Ukihangaika ndio utaelewa. Vitu vinavyoonekana viliumbwa kutokea vitu visivyo. Haya. Hapo ulipokaa usinijibu kwa sauti, jibu kimoyomoyo. Ni kitu gani ambacho unakitamani unasema hiki ningekipata ningefurahi sana? Jijibu wewe mwenyewe. Umeshajijibu? Umejijibu? Umejijibu? Nimeona mpaka mwingine amefurahi maana kama amekiona hivi kimeshatokea kabisa. Umejijibu mwenyewe. Haya. Hicho kitu kwa sasa hivi hapa hakipo. Si ndio hivyo? Lakini anasema vitu vinavyoonekana vimetengenezwa kutokea vitu visivyo. Kwa hiyo mpaka hapo ulipo, hicho kitu ambacho wewe hujakiona sasa hivi kwa kukishika, kumbe kipo. Pastor, kipo wapi? Kipo kwenye ubongo wako. Kwa hiyo vitu vinavyoonekana hivi hapa unaviona vilitengenezwa kutokea vitu visivyo. Ndio maana nikwambieni, chochote ambacho wewe unakitaka kabla hakijatokea katika ulimwengu wa mwili lazima kianze kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Niende zaidi ya hapo. Watu wengi wanaposikia hii, wale ambao ni wajasiri wanasema kweli hiyo kitu imenipata. Narudia tena, mimi sio nabii wala mwana wa nabii, na mimi sio mtafsiri wa ndoto kama Yusufu, nafundisha tu. Watu wengi sana ambao wanapitia changamoto hii, anakuambia labda anaota ndoto, yuko shule, yuko chuo kikuu, lakini anajiona yuko primary, anaona yuko sijui darasani. Mwingine anakuambia anaingia kwenye mitihani lakini naona ule mtihani sifanyi au nimechelewa. Kuna vikorokoro. Yaani ukishaona tu hivyo vitu hivyo, ni dalili mojawapo inayokuambia ya kwamba kuna kitu kinakurudisha nyuma katika maendeleo yako. Kwa hiyo wote waliopitia hili zoezi, ambao wamepitia hili zoezi, ukimuuliza anakuambia ni kweli kuna kitu, yaani nashangaa tunarudi nyuma. Ina maana kwamba kabla hujarudi nyuma katika maendeleo yako kimwili ikaonekana, ulianza kurudishwa nyuma. Mtazame jirani yako, mwambie unaelewa au bado? Amesemaje? Bado. Haya. Mungu atusaidie sana.
Mfalme akaota ndoto, akaona mti mrefu, mlinzi akasema ukatwe. Mnakumbuka hiyo story? Ipo kwa Danieli ngapi? Danieli? Haya, hiyo hiyo. Ile ndoto ilikuwa inamaanisha mti. Akaambiwa huo mti ni nani? Wewe mfalme. Sawa sawa kabisa. Ni yeye mfalme. Ina maana mfalme alipewa ushauri ya kwamba tengeneza ABCD, hakutengeneza, mambo yakaharibika. Mnakumbuka story yake, alichanganyikiwa, akaenda wapi? Haya, tuendelee zaidi ya hapo ili mjue kwamba hivi vitu vinaundwa katika ulimwengu usioonekana ndio vije katika ulimwengu unaoonekana. Farao aliona masuke mangapi? Akaona ng'ombe wangapi? 7. Ina maana ile miaka ya njaa na miaka ya shibe kabla haijaonekana ilianza kutokea rohoni. Mungu atusaidie. Na nyamaza ili ujue kwamba kuna vitu Mungu alishakufunulia wewe mwenyewe muda mrefu lakini hukujua. Mpaka ukaingia kwenye matatizo. Laiti ungelikuwa na jicho la kiroho ungezuia. Haleluya. Unapokabiliana na hofu kumbuka ahadi za Mungu. Nilisema nikakazia sana, ukumbuke ahadi za nani? Za Mungu. Fanya mazoezi yale ya kupumua, mnayakumbuka vizuri. Lakini tukasema dhoruba namba 2 ambayo ni hatari sana ni vishawishi na vikwazo. Vitu vinaonekana katika sura fulani hivi nzuri. Kumbuka vishawishi na vikwazo. Tukaona ya kwamba shetani ana tabia ya kupendezesha dhambi, kupendezesha jaribu ili livutie. Na mara nyingi vitu vingi vinavyopendeza vina athari katika maisha yetu. Vingi sana, viangalie, vingi sana, vingi vingi vingi. Tufanyeje sasa hapa? Sasa utashindaje vishawishi? Namba 1, epuka mazingira yanayochochea tamaa. Nimesemaje? Kabisa. Unajua hata pombe inavutia ukitazama kwa jinsi ilivyo. Misali anasema kabisa, usione mvinyo inavyoshuka katika bilauri. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna saa inatamani, yani inakutamanisha kabisa na uweze kuweka kidogo. Mmeona wakitangazia kale kasoda, huwezi kukuta wanatangaza ovyo, huwa wanamimina namna hata kwenye TV unasikia mpaka sauti ya kale ka liquid yani mpaka unasema ngoja niguse kidogo. Ondoka au epuka maeneo yenye vishawishi. Usipende kukaa hapo. Kuna mtu ananisikiliza, Mungu amekuokoa kwenye urahibu wa pombe, urahibu wa bangi, urahibu wa sigara, urahibu wa kubeti. Mbona mmeshtuka? Huku watu pia wana mpaka huku. Kuna wanaobeti mpaka huku pia. Kubeti ni ugonjwa pia, ni ugonjwa wa akili pia. Kamari, iko kabisa. Wanasaikolojia wanajua kwenye DSM-5, kitabu cha kuangalia magonjwa ya akili, moja hapo ni kamari. Mtu anauza vitu vyote akacheza kamari. Kwa Mungu amekutoa huko, usirudi tena kwenye zile mashine za kubeti. Namba 3. Dhoruba hii anaipiga, anapenda kupiga sana shetani katika maisha ya Wakristo. Dhoruba ya kukata tamaa. Nimesemaje hapo? Dhoruba ya kukata tamaa. Kuna watu hata hapa tulipo namna hii, maisha yanakupiga mpaka unakata tamaa. Saa nyingine nasema tu Mungu atusaidie wazee wa kanisa na wachungaji tuweze kujua vizuri namna kusaidia watu waliokata tamaa. Kuna watu wanapambana na dhambi, anapambana, anajaribu inamwangusha, anajaribu inamwangusha, anajaribu inamwangusha. Lakini huyu mtu wakati mwingine si kana kwamba anafurahia, anapambana, anaumia, anakata tamaa, maana anaona kana kwamba haiwezekani. Nina habari njema kwako. Yesu aliyepambana mpaka mwisho kwa ajili ya Yuda atapambana kwa ajili yako pia. Hawezi kukuacha kienyeji yenyeji. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 fungu la 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 fungu la 4. Mchungaji anaweza akatusomea hapo. Wakati anaendelea kutazama hapo mchungaji, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 fungu la 4. Kama umepata mchungaji, hebu tusomee.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 ya 4 anasema, naye akatembea mwendo wa siku nzima, kuingia jangwani.
Ndio. Ndio.
Basi akafika, akaketi chini ya mti mmoja mretemu. Hapo akaomba afe.
Jamani, mtumishi wa Mungu anaomba
afe.
Hicho ni kile chuma kinaitwa Eliya Mtishbi. Ndugu zangu, hakuna jaribu jipya, yote alishatokea. Tafuta shujaa wako mmoja kwenye Biblia ambaye ukimsoma anakutia nguvu. Haleluya. Huyu jamaa ambaye tunasikia habari zake hapa alisimama kwa ajili ya Mungu, na baadhi ya watu hili mlibebe, huenda Mungu ana ujumbe kwa ajili yenu jioni ya leo. Baadhi yenu unapojitoa sana kumtumikia Mungu ndipo mashambulizi yanaongezeka sana. Usije ukaacha. Ile ni dalili ya kwamba umempiga shetani kwenyewe. Ukiona naongezeka usije ukaacha. Sasa mimi nilivyomgeukia Mungu ndipo naona hasara kwenye biashara zinaingia, basi naacha kusali. Usiache. Jua ya kwamba umemkamata shetani pabaya. Eliya amepiga kazi kweli kweli. Siku ile mnakumbuka ile story jinsi ilivyokuwa. Mungu yupi aabudiwe kati ya Baali au Yahwe? Wamesimama na msimamo ule ule. Eliya akasema cha kufanya, tengenezeni madhabahu, ombeni Mungu wenu. Mungu atakayejibu kwa moto bila kutumia kiberiti, huyo ndiye Mungu aabudiwe. Na wakaomba kweli serious kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu Baali hakujibu kwa chochote kabisa. Tena mpaka Eliya anawakebehi, anasema labda amesafiri au labda sijui. Endelea kuomba, hakuna chochote kile. Wakaanza kujikatakata ili Mungu wao awajibu kwa sababu ya maumivu. Mwisho walipokwama kabisa, Eliya anawaambia sasa tengenezeni, leteni hapa niweke madhabahu ya Mungu wa Israeli. Akaweka madhabahu ya Mungu wa Israeli, akaleta na ng'ombe akachinja, akaweka nyama pale juu yake, ili wasije wakasema alitega barafu au nini, alitega baruti. Akasema cha kufanya sasa hivi mwageni maji. Wakamwaga maji akajaa mpaka juu. Akaita Mungu Yahwe, Mungu wa Israeli, ujibuye kwa moto, jibu sasa. Wakati wanashangaa kwamba atajibuje, haleluya, moto ukashuka ukala ile sadaka mpaka na mawe. Alafu manabii wa Baali wamesimama pale, Eliya anawatazama, yuko peke yake, nabii wa Mungu yuko peke yake, wa Baali wako 300. Akasema leteni upanga, hawa jamani kuwamaliza. Nilikuwa nasoma ile story najiuliza maswali, wangeamua kumvamia Eliya, wako 100 ngapi? Eliya yuko peke yake na mtumishi wake. Lakini kwa nguvu ya Mungu ilivyokuwepo, majamaa yakatulia. Unajua, kwanza unawaza kama ndume imeomba moto ukashuka, unakimbia unaenda wapi? Kwa hiyo ikabidi wajipange wenyewe tu. Wakaanza kujipanga wenyewe, kata kata, amemaliza hapo, alafu akaenda kuomba, akaomba, anaomba, anaomba, yuko na mtumishi wake, anamwambia nenda ukaangalie kuna nini. Jamaa haoni chochote, maana Eliya ana jicho la imani, jamaa ana jicho la mwilini. Akisema hakuna kitu, Eliya yeye anaona kitu. Sema rudi tena, haiwezekani nimeomba namna hii kwamba hakuna kitu kimetokea. Nenda tena ukaangalie. Akaenda kuangalia, sema ninaona kwa mbali kawingu kama kiganja. Anasema nenda ukamwambia Ahabu akimbie, hiyo ni mvua kubwa. Yaani wingu kama kiganja, yeye anaona ni mvua. Baraka yoyote ambayo Mungu amekupa haijalishi ni ndogo kiasi gani, mshukuru Mungu katika ukubwa wa ile baraka, itaendelea kukua zaidi. Alafu baadaye mwanamke mchawi anaitwa Yezebeli akapata taarifa kwamba manabii wake wote wameuawa. Sikia maneno aliyoyasema, akaapa. Mama alikuwa mchawi yule, anaapa anasema hivi, miungu inifanyie hivi na kuzidi. Umesikia sentence? Sio Mungu, miungu inifanyie hivi na kuzidi. Eliya alivyoambiwa ile habari, spidi kali. Yaani Mungu umemwomba Mungu ameshusha moto, sasa hivi unafukuzwa na kamama kachawi. Kwa hiyo wakati mwingine ukijiona na wewe unafukuzwa, ujue Eliya naye alifukuzwa. Ndume ikakimbia. Yaani piga picha, mnamuona pasta wenu anakatisha mitaa. Unamuuliza pasta, unaenda wapi? Anakuambia kuna mama hapo. Imekuwa kuwaje? Nimechoma tunguli zake. Kwa hiyo amesema atanishughulikia. Huyu Mungu aliyekupa nguvu ya kuchoma tunguli. Kimbia, kimbia, kimbia. Eliya anawaza.
Mungu nimesimama upande wake kwa ujasiri wote namna hii, miujiza ametenda, anaruhusu mwanamke mchawi anitukane. Anaona kana kwamba Mungu amemwacha, ndipo anakaa chini amretemu, anasema bora nifanye nini? Nife. Ukisoma hiyo story hapo mwanzoni mwanzoni, Elia alianza kumwambia Mungu, mimi sio bora kuliko manabii wengine waliopita. Kuna mtu ananitazama hapa, kuna saa maisha yanakupiga mpaka unawaza kufa. Elia alishakuwa hivyo. Usikate tamaa. Haleluya. Mpaka unawaza kabisa. Na wakati mwingine kuna changamoto tunazipitia kwenye maisha. Ukimsikia mwenzako ameokolewa katika hatua ya kujiua, msikimbilie kumlaumu kwanza, hujui alikuwa anapitia nini. Nimewaambieni, niliona mtu ameokolewa anajaribu kujirusha. Jamaa wakaruka kwenye maji na wakampata. Walivyompata wakamla viboko vya kutosha na makofi. Sasa huku watu wana comment wanasema mambo ya misongo ni kwa wazungu, sisi hatuna misongo. Tuna misongo pia, ipo pia sana tu. Mungu atusaidie sana. Alafu anasema bora nife. Usikate tamaa. Shetani anatumia hii dhoruba ya kukata tamaa kwa maneno yafuatayo. Ukisikia kwenye ubongo wako tu ujue huyu anayesema nami ni shetani. Moja, maisha yako yamefika mwisho. Hakuna unachoweza tena. Huna msaada wowote. Usihangaike. Hakuna njia nyingine. Haya maneno yanajaa. Yakijaa hayo maneno, unaanza kuona njia zinafunga, njia zinafunga. Hakuonyeshi njia yoyote ile, anaziba kila sehemu. Na mimi nataka nikuambie hivi, ukisikia hii kitu inakuja kwenye akili yako, tumia ahadi ifuatayo, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hiyo ndio ahadi yako ya kusimama nayo hiyo. Tumia njia hizi tatu zitakusaidia kwa haraka haraka. Nazitaja kwa haraka haraka. Tumia njia hizi tatu. Moja, andika shukrani tatu kila siku. Nimesemaje? Kila siku. Ziandike tu ambazo unasema hizi namshukuru Mungu. Namba 2, tafakari maandiko ya matumaini. Mfano ni Yeremia 29 fungu la 11. Tafakari maandiko ya matumaini. Mfano Yeremia 29:11. Namba 3, tafuta ushauri kwa mtu sahihi. Nimesemaje? Sasa subiria, kuna hii dhoruba inakuja, jipange, jipange, jipange. Nimekuambia dhoruba ziko 7 ambazo anazitumia shetani kukutikisa wewe. Na hizi ukizishinda hizi hakuwezi. Dhoruba ya 4 ambayo anaitumia, au nimeenda spidi sana? Mbona hamniambii sasa? Haya. Mmeishia wapi niwasaidie? Okay. Dhoruba namba 3 ni kukata tamaa. Tukasema ili kuikabili, andika shukrani 3 kila siku. Hiyo umeshaandika tayari? Namba 2, tafakari maandiko ya matumaini, ambao nikasema mfano wake ni Yeremia 29:11. Hiyo umeandika tayari? Alafu tafuta ushauri na maombi kwa mtu sahihi. Hiyo umeiandika tayari? Tafuta ushauri na maombi kwa mtu sahihi. Na kazia neno mtu sahihi kwa sababu dunia hii imejawa na mitume na manabii wako wengi sana. Unaweza ukaenda sehemu ambayo unaongezewa msongo. Na siku hizi watu wakiona mtu ana shida, badala ya kuangalia namna ya kumsaidia, wao wanaona kama kitega uchumi. Wewe una shida gani? Ukimsimulia nakwambia ili mambo yako yaende sawa, panda mbegu ya 200,000. Huyu Mungu ambaye mpaka nimpe hela nisaidie, ni Mungu wa namna gani huyu? Na wanavyojua kutisha, atakutisha kweli kweli mpaka unaona ngoja nitoe ile pesa. Mimi nawaambieni, Mungu tuliye naye yuko ndani ya mchungaji na yuko ndani yako. Kwa hiyo kama Mungu yuko ndani yako, yuko ndani yangu, atakuongoza kwa mtu sahihi ukimwambia. Kwa kabla ya kuondoka muulize. Na kuna kushawisha, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, nenda. Muulize Mungu, huko unakwenda ni kwa mtumishi wako au unaenda ku Hey. Mmeshaelewa. Na kwanguliwa mpaka senti ya mwisho kabisa. Namba 4. Namba ngapi tunaenda jamani? Namba 4, dhoruba ya fitina na uongo. Nimesemaje hapo? Hii ni dhoruba. Lazima iwepo. Sasa hapa naomba mkishaiandika watu wote mnisikilize, alafu utaandika kwa lugha yako unayoelewa. Ukiona umetengenezewa fitina yoyote, iwe ni kazini, iwe ni pale kijijini, kila mmoja kuna fitina unatengenezewa kulingana na mazingira Yako. Ninyi ambao huku huenda ikawa tunaishi kwenye vijiji vyetu tu, kwa asilimia kubwa ya watu ambao wanaishi hapa sio wafanyakazi wa serikali wala mashirika. Walio wengi ni watu ambao wana shughuli zao za kawaida, si ndio hivyo eh? Wakulima, wafugaji. Lakini tumo kanisani pia. Unaweza ukasikia hapo hapo kanisani inaibuka skendo au fitina ambayo ukiisikia mpaka mwili unatetemeka kabisa. Hivi imekuwa kuwaje? Na watu wanasimama kabisa wanakuambia ndivyo walivyo, hivyo ndivyo walivyo. Naomba unisikilize hapa. Haijalishi umesikia fitina kiasi gani juu yako, jambo la kwanza kabisa, mtazame Yesu. Mtazame Yesu. Huko makazini watu wanazushiana. Tena wakati huu ndo tu hizi tarehe mbaya. Hizi tarehe ni mbaya kote kote. Hizi tarehe na hii miezi ni mibaya kwa sababu ndio siasa zimeanza. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu nyie mmekuja kusali. Haleluya. Fitina ni nyingi. Unaweza ukasimulia story ya mtu mpaka unaiamini. Mtu anakuambia kabisa msimuone huyo, anakuelezea vizuri mpaka unasema hivi kumbe ndivyo alivyo. Baada ya miaka mingi unakuja kugundua kwamba walimbambika tu. Usiwe mwepesi kushadadia stori za mabaya ya watu. Kuna bwana mmoja amefungwa miaka 40 kule nchini Marekani. Miaka 40, umri wa mtu mzima ambaye ana watoto. Wanakuja kugundua ilikuwa ni uongo. Hapo Kenya, ndugu zangu wa Kenya wanatufuatilia hapa online mpaka sasa hivi hapa. Kuna bwana mmoja naye pia alifungwa kwa kosa la ubakaji na alisingiziwa kwamba amembaka mtoto wake, binti yake, lakini story ilichongwa na mama. Amekuja kutoka. Sio hivyo, nimesema habari ya fitina hapa. Kuna fitina za kazini. Kazini huko, kwenye makazi huko, watu serikalini, sio kwenye mashule, sio maofisini, sio wapi. Kuna watu mawakala wa shetani, kazi yao ni kuunda fitina dhidi ya wenzao. Ataunda story mpaka utafukuzwa kazi. Wapo. Na msije mkajidanganya mkadhani kwamba eti mkija kanisani hakuna fitina. Nimesema hivi, kama Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na mmoja alikuwa ni shetani, Yuda Iskariote, sembuze sisi kuna mashetani wangapi? Wa kutosha kabisa. Kuna story moja ilisambaa miaka ya 90 na kitu hapo, ilitokea kule Ghana, lakini Nigeria ndio wakaitengeneza vizuri ikapendeza. Nasema ikapendeza japo inauma. Mchungaji mmoja ambaye tu wazee hapo kanisani walikuwa hawampendi kwa sababu ya mambo yake jinsi alivyo, wakamuundia story nzuri sana. Wakachukua binti, wakamwambia nenda kwa mchungaji hapo ofisini. Mchungaji yuko ofisini hana habari. Kumbe yani ule una mchoro umechorwa vizuri kiasi kwamba hata kujitetea haiwezekani. Binti yuko pale analia, pasta na matatizo na nini, pasta amekaa hapa, binti amekaa pale. Mchungaji anamhurumia binti yake wa kanisani, nini imekukuta? Anamuelezea, kumbe yote imechorwa vizuri, wametengeneza mazingira vizuri. Binti pale pale akavua nguo, akachana chana kabisa, akaanza kupiga yowe, ananibaka jamani, mnisaidie jamani, ile mnisaidie. Watu wakaja pap, walivyokuja pale na mashemasi, tulikuwa tuna kikao tu hapo, yani angalia kikao kilikuwepo. Kwa hiyo mnaona hayo mazingira hayo eh? Basi baraza la kanisa likakaa, mchungaji amebaka, mchungaji amebaka, ikaenda kwenye ofisi zao kule, wakakaa vikao, ushahidi wa kutosha. Nani aliyekuwepo? Mmoja anasema mimi nilikuwa dirishani, nikawa naangalia ile mazingira, nikawa tu najiuliza, hivi kweli pastor anaweza akabaka kweli? Niliposikia kelele tukasema tuingie tumsaidie huyu mtu. Wakakaa kikao cha makao makuu, mchungaji akafutwa kazi, akarudi kijijini. Jambo ambalo lilikuwa ni jema tu kwa mujibu wa hii story ni kwamba mke wake alimuelewa pastor, ila alimuelewa nusu nusu na sadiki. Maana hayo mazingira unasema mpaka nguo kuchanwa. Haya mazingira yana utata haya. Baada ya miaka, kama sijakosea, maana historia ya muda mrefu sana, baada ya miaka 18, miaka 10 na ngapi? 10 na ngapi? Huyo mchungaji, hebu mfikirie afya yake ya akili. Kama hana Yesu zinafanya nini? Zinahama kabisa. Dadangu ameongea, zinahama. Unashangaa dishi limeyumba linakamata channel za Kihindi tu. Wanasema yule binti akawa ameumwa wakati yuko hospitali, amepata saratani ya titi. Dawa zimegoma na nini, ameambiwa mwisho umefika. Akamwambia dokta, na jambo moja tu, najua ninaondoka, lakini naomba unitie mchungaji fulani. Dokta akapambana mpaka mchungaji akapatikana.
Wakati mchungaji ameitwa, anaambiwa kuna mgonjwa anakutafuta. Unajua jina la uchungaji halifi hata wakufute ajira, eh? Huwa linabaki vile vile. Alipofika pale, mchungaji anauliza ni mgonjwa anaitwa nani? Akatajiwa jina. Akasema kama ni huyo lazima awepo mtu mwingine. Sije nikaongezwa tena nyingine habari. Dokta akamwambia mimi nitakuwepo, asema na manesi wawepo. Wakawepo watu kadhaa kama 4 5. Akamwambia mchungaji, mimi kwa kweli naona siku zangu zimefika, lakini nataka nikuambie ukweli. Walionishawishi ni kusingizia ubakaji ni mzee fulani na mzee fulani na mzee fulani. Na yale mazingira yote tuliyatengeneza. Dokta anashikwa na butwa. Sasa hivi jamani, unaweza ukamfanyia mchungaji wako hivi? Asema lakini nilipewa pesa. Akaeleza yote. Mwisho wa yote sasa kuna ushahidi wa daktari, kuna ushahidi wa manesi. Hawa watu wote, mchungaji kwanza anatoka kijijini kwao, maisha yake ameshapigika. Alikuwa analima nyanya. Maana kulima nyanya hakutaki usome degree. Sasa inakuwaje? Taarifa ile ikasambaa, ikafika makao makuu ya kanisa lao, kikao kikaitwa. Wakati wanaita kikao, kwa bahati mbaya binti akawa ameshafariki. Kwa hiyo mashahidi wakasimama wale wazee wakatafutwa, baadhi waliokuwepo wakaingizwa kwenye kiapo cha Biblia. Mzee mmoja anapoambiwa, maana alisimamia msimamo ule ule, sasa mimi sibadiliki, najua kabisa huyu mchungaji alibaka. Shida ni akapewa Biblia, akamwambia mzee, hebu tamka ya maneno. Kwa nini mniapishe? Kwa nini mniapishe? Mpaka Biblia. Mchungaji akarudishwa, lakini binti alikuwa ameshaondoka. Fitina. Mimi naongea na mtu ambaye ameshapigwa fitina. Ukiona unapigwa fitina kazini, popote pale, kijijini, hata kijijini, hata vijijini kuna fitina. Zipo tu. Hiyo ni dhoruba. Jua ni dhoruba ya shetani anakupiga ili utikisike. Weka nanga yako kwa Yesu Kristo. Ukishaiweka pale, tulia. Watakupiga fitina, msimamo wako uko pale pale. Na wakati mwingine kuna mazingira utatengenezewa, hutaweza kujitetea. Mtetezi wako ni Yesu. Kuna mazingira usitafute kujitetea, hawatakuelewa. Baki na Yesu. Fitina ni mojawapo ya dhoruba inayopigwa. Danieli 6:13. Danieli 6:13. Danieli 6:13. Iandike hiyo mchungaji, kama umeipata unaweza ukatusomea.
Danieli sura ya 6 aya 13. Anasema, wakamwambia mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa mateka kutoka nchi ya Yuda hakuheshimu wewe.
ndio, Haya. Kuna wataalamu kule kazini. Yaani ngoja, kuna watu hapa mnafanya kazi kwenye mashirika ya serikali wapi? Ngojeni niwaambieni ili mjue kwamba hawa watu wapo tu. Ukishawaona wasikupe stress. Kuna watu kazi yao kubwa ni kumpelekea bosi maneno. Wapo. Hawalipwi. Yaani hata ukimuuliza hivi biashara unapata shilingi ngapi? Hawa watu hawalipwi kabisa. Hawa watu unajua wanachofurahi ni nini? Wanafurahia maumivu na machungu ya watu wengine. Ndio raha yao. Yaani ndicho mavuno unapata. Akiona umeteseka, umefukuzwa kazi, unafokewa, yaani pale mkiwa mmekaa naye anajidai na yeye anaumia kabisa. Akiingia chooni kule yuko safi kabisa. Sasa hao watu wakuwa nao pia wananisikiliza nikihubiri, huwa wanawapa tahadhari tu. Mtendee mtu, muumize unavyomuumiza, jifurahishe, lakini utavuna ulichopanda. Mungu hadhihakiwi. Yoyote anayopanda mtu atafanya nini? Atavuna. Wewe panda fitina, utavuna fitina. Ndio kanuni ya kimungu hiyo. Sasa mchungaji, Mkristo akipatwa na jambo kama hili anatakiwa afanyeje? Namba 1, omba. Omba kwanza Mungu akupe hekima. Omba. Usikimbilie kutafuta watu wa kukuhurumia. Na wengi ndio wanachemka hapo. Amesikia fitina nzito juu yake, badala ya kuomba anatafuta watu. Fulani fulani njoo njoo. Eti fulani anasema mimi nimefanya hivi na hivi na hivi. Hivi kweli mimi naweza kufanya kitu kama hiki? Unatafuta watu wa kukuhurumia. Mtafute Mungu kwanza.
Ili Mungu ndiye alete watu wa kukuhurumia. Haleluya. Omba. Namba 2, usijibu kwa hasira. Nimesemaje? Usijibu kwa hasira. Kuna mtu akishaona hivyo tu, wapo kwenye grupu la kazini, pale kazini kwenu mna grupu lenu la kazini, na mtu kakuletea, unajua fulani kasema hivi, kamwambia bosi hivi, na unaona kweli reaction ya bosi, bosi amekasirika, unasema kumbe fulani ndio kasema. Huyu mtu hujamwambia direct, maana huna ushahidi wa kutosha, na aliyekuambia nani anakuambia usinitaje. Huku hasira zimekujaa kweli kweli, mcha Mungu huna habari, hujaomba, hujafanya chochote, unaenda kwenye group unaanza kuandika, kama fitina inalipa endelea. Asema ataona tu, nimeanza kumpasha. Watu wa Mungu hatupashani. Sisi tukiona changamoto za fitina tunamwendea Kristo Yesu, ndio kumwambia nitetee. Haleluya, haleluya. Usijibu kwa hasira, omba. Usishambulie, omba. Haleluya. Ikitokea, nimesemaje? Hii sentence yangu nimesemaje? Ikitokea huyu huyu ambaye kuna ushahidi wa kutosha amekupiga fitina, ana changamoto. Hiki kinachokwambia sio unafiki. Watu wanasema huu ni unafiki. Nakwambia hekima, huu sio unafiki. Ana changamoto, nenda msaidie. Adui yako akikuomba maji, mpe. Kwa kufanya hivyo anajipalia makaa wapi? Yeye mwenyewe. Sasa wengi hawawezi hiyo. Ikifika hapo watu wanakwama. Unajua fulani amefiwa, twende tukamuone. Nani aende? Anaumwa, yuko hospitalini, tukamuone. Mimi alivyonichafua siendi. Na wewe umekuwa kama yeye. Mungu atusaidie sana. Namba 5, dhoruba namba 5 ambayo hiyo lazima adui akupige na ujue namna ya kuipangua na kusimama vizuri. Dhoruba ya magonjwa na uchovu. Nimesemaje? Dhoruba ya magonjwa na uchovu. Asilimia kubwa tumeshaipitia, lakini nataka usikilize hapa. Shetani anampiga kila mtu dhoruba kulingana na huyo mtu alivyo. Yaani dhoruba yako haiwezi kuwa dhoruba yangu. Anaangalia huyu nikimpiga wapi nitakuwa nimempata vizuri kabisa. Kuna watu wanapigwa dhoruba za magonjwa. Utajuaje ya kwamba haya magonjwa sio ya kawaida, ni dhoruba ya shetani? Sikiliza kanuni hii. Namba 1, unakuta aina ya ugonjwa hausikii dawa. Wengine wanapona kwenye dawa hiyo hiyo, lakini wewe hauponi. Elewa hii ni dhoruba umepigwa hapa. Aina nyingine, mara tu baada ya kupona unakaa muda mfupi, ugonjwa unafanya nini? Unarudi, ili hali ulitii masharti yote ya daktari. Jua hii ni dhoruba, inatakiwa ichanganywe pamoja na kwamba unatumia dawa. Kuwa mtu wa maombi sana. Haleluya. Dhoruba, utajuaje hii dhoruba ni ya magonjwa, hii ni shetani ananipiga? Njia nyingine ni hii, mara tu unapopata pesa, magonjwa yanaanza kupiga familia. Kama sio wewe mtoto, kama sio, yani napiga tu hapo hapo hapo. Yani mwaka ukipita kwenu hajalazwa mtu ni bahati. Jua hiyo ni dhoruba ya magonjwa, ingia kwenye maombi. Mungu atusaidie sana. Mingine ni magonjwa ya muda mrefu. Unakuta ugonjwa umeenda muda mrefu, mtu ameumwa muda mrefu, kama ni kidonda hakiponi, unakuta ni ugonjwa wa muda mrefu sana, ule unakuletea msongo. Ingia kwenye maombi, Mungu akupe hekima ili ujue hata kama ni dawa unatumia dawa gani. Hapa naongea na wazee wa kanisa kidogo. Wazee wa kanisa mnisikilize hapa kidogo. Mkiona muumini wenu ameumwa muda mrefu, kwa mujibu wa kitabu cha Yakobo tunatumia maombi maalum ya kumpaka mafuta. Si mnajua hilo andiko eh? Na mna kitabu chenu cha wazee wa kanisa kinaitwa Muongozo wa Wazee, ule wa wazee. Acha ule mwongozo wa kanisa. Ndio kuna mwongozo wa kanisa, lakini pia kuna mwongozo wa wazee. Wangapi wazee wa kanisa mna kile kitabu cha mwongozo wa wazee? Nyosha mkono kama mnacho. Nimeona mmoja, wawili. Ni tofauti na mwongozo wa kanisa. Msichanganye hivi vitabu viwili, viko tofauti kabisa. Kuna mwongozo wa kanisa, kuna mwongozo wa wazee.
Nyosha mkono mzee wa kanisa kama umewahi kukiona hicho kitabu. Asante sana. Kile kitabu ukiangalia pale kuna mwongozo namna ya kufanya huduma ya kupaka mafuta. Sasa hii naisema hapa ndio maana kanisa la Wasabato hatufanyi huduma ya kupaka mafuta kiholela. Yaani huwezi kuona tu tunafanya tu kawaida kawaida, hapana. Ina maelekezo yake maalum. Sasa waumini wetu hawajui umuhimu wa huduma hii na inafanyikaje. Na ni kwa sababu tumeichukulia tofauti na vile ilivyokusudiwa. Mara nyingi mtu akihitaji huduma ya kupakwa mafuta mgonjwa, watu wanadhani anapakwa ili afe vizuri. Kufa vizuri na kufa vibaya unatofautishaje? By the way, kufa vizuri maana yake ni heri wafu wafao katika Bwana. Ina maana mtu anayemjua Bwana amepakwa mafuta, hajapakwa. Maandiko ya kitabu cha Yakobo anasema lengo la kupaka mafuta mgonjwa ni nini? Anasema maombi ya imani yatamuinua mgonjwa yule. Lengo ni kumuinua. Mnanisikiliza vizuri hapa? Na wengine wakisikia kuna fulani ameumwa muda mrefu, ameomba huduma ya kupaka mafuta, anasema Nakumbuka niliitwa kwenye huduma mahala fulani. Mtoto amemwona mamake ameumwa sana, akamwambia, unaonaje tumuite mchungaji ili ifanyike huduma kupaka mafuta? Sasa mmeona nataka kufa. Kwa hiyo wazee wa kanisa kwanza, ile ni huduma ya kwenu. Mzee wa kanisa akiwa hayupo, inategemea na mazingira ya kanisa lenu, shemasi mkuu anaweza kufanya hicho kitu. Nikisema wazee, si unajua automatic mchungaji yuko juu ya wazee. Haya, shemasi mkuu naye hayupo, mkuu wa huduma anaweza kufanya hiyo. Hawa hawapo, tuna mashemasi wa kawaida wanaweza kufanya hiyo huduma. Maana yangu ni kwamba muumini anahitaji huduma asije akakosa, lakini lazima aandaliwe kwanza. Kwa mujibu wa kitabu cha Yakobo anasema hata kama amefanya dhambi atafanya nini? Atasamehewa. Watu wanajiuliza ni dhambi gani ambayo inatajwa hapa? Ina maana ya kwamba huenda huyu mzee wetu, mwanamume mwanamke, ambaye anapata hii changamoto ya ugonjwa, tatizo lake la ugonjwa ni matokeo ya kuvunja sheria za asili. Si nimewafundisheni hapa jamani, nimezisikia vizuri eh? Zinajibu. Ndio maana haponi. Huenda ikawa ndio sababu. Anasema kwa huduma ya kumpaka mafuta, hata kama alivunja hiyo, atasamehewa. Sasa mkienda kwenye huduma mnafanyaje wazee wa kanisa? Mafuta ambayo yanatumika ni mafuta ya mizeituni, si mnajua hiyo eh? Na sio kwamba ni maalum sana, ni yale tu mnanunua mizeituni ya kawaida wazee wa kanisa, alafu mnafanya maombi kuweka wakfu kama vile tunavyoweka wakfu meza ya Bwana. Wazee wa kanisa na mashemasi, nipungieni mkono nione kama kweli tuko sawa sawa hapa. Baadaye mnakwenda kufanya hiyo huduma sasa. Mkifanya hiyo huduma pale, wazee wa kanisa, mmeitwa hospitalini, mmeitwa nyumbani. Mgonjwa anaandaliwa mapema kabisa. Kwa vile ameshakubali, mnapanga tarehe, mnamwambia tutakuja tarehe fulani. Msipeleke mbali sana. Kama ameomba labda leo, ikiwezekana mwende leo. Kama ameomba leo kule ni mbali, mnaenda kesho. Muandaeni kabisa. Mpeni muda wa toba, yeye mwenyewe aongee na Mungu wake, atubu dhambi zake, aungame dhambi zake. Tuko sawa sawa? Akishamaliza, someni andiko fupi la matumaini la kuonyesha uponyaji, hasa kitabu cha Yakobo kama tulivyosema kile, lakini pia mnaweza mkatumia hata Zaburi, mkatumia Isaya, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Zaburi anasema sehemu nyingine ya kwamba anayaponya magonjwa yetu yote. Mnaweza mkatumia maandiko kama hayo. Mkimaliza kusoma lile andiko, mmoja kati ya wale wazee anaomba ombi la kuanzisha huduma. Akiomba akimaliza, anayefuata anaweka kidole chake katika ile chupa, anapata mafuta ya kutosha, anampaka mgonjwa kwa kutumia kidole gumba kwa jina la Bwana. Kitabu cha Yakobo kimetoa maelekezo hayo, apakwe mafuta kwa jina la Bwana. Ukishasema pale kwa jina la Bwana, maana yake kuna maneno unayatamka kabla ya kumalizia kwa jina la Bwana. Natoa tu mfano, sipo kwenye semina za wazee wa kanisa, ila nimesema tu ili tuweze kuelewa. Unamshika mgonjwa, unampaka mafuta ya kwamba fulani, Ninakuweka wakfu mbele za Bwana. Bwana akupiganie, Bwana akupatie uponyaji, na hata ikiwa kuna dhambi uliofanya, Bwana na akusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuanzia sasa tatizo lako tumeliweka katika mikono ya Mungu. Tamaa yetu uweze kupona, mapenzi yake yatimie kwa jina la Yesu, amen. Unampaka mafuta kwenye paji la uso, mnaondoka, msinywe chai. Huwa wana tabia kuwakaribisheni. Mzee sasa hamwezi kuondoka hivi hivi, mle angalau chakula. Hairuhusiwi. Acheni Roho Mtakatifu afanye nini? Kazi. Roho Mtakatifu akiona kwamba huyu tumeamua kwamba aondoke, mwacheni. Akisema apone, mwachieni. Lakini magonjwa ni mojawapo ya dhoruba ambayo inapigwa katika maisha, kama Ayubu alivyopigwa. Simameni upande wa Bwana. Haleluya. Namba 6, dhoruba ya upweke na kutoeleweka. Dhoruba ya upweke na kutoeleweka. Ukishaandika hiyo, nataka nielezee, twende ya 7 tuingie kwenye maombi. Dhoruba ya upweke na kutoeleweka. Yaani kuna wakati sio kila mtu anapigwa. Kumbukeni nimewambieni kwamba adui anampiga kila mtu staili yake. Anatengeneza mazingira ambayo watu wanakutenga. Yaani kama ni kazini hakuna anayekukubali, ukienda huku hakuna anayekukubali, unajaribu kufanya jambo, yani unaonekana kama, yani hata kama ni bosi wako anakukataa, ukifanya kazi unakosolewa, yani kila kitu kiko sawa. Ukiona hizi dalili, jua ni dhoruba ya kishetani, ingia kwenye maombi. Acha tabia ya kwanza kuna bosi ni mbaya. Naona haiwezekani bosi akawa mbaya peke yake, maana ukitoka bosi huyu unashangaa hata wenzako kwenye timu hawakukubali. Hivi mimi nina kasoro gani? Jua hiyo ni dhoruba. Badala ya kuanza kushambulia watu, ingia kwenye maombi. Unakataliwa, unaanza kuwa mpweke, unatamani kuwa peke yako tu. Ukianza kuwa peke yako ile hutaki watu, ni hatari, maana shetani atachukua kigoda chake, atakuja kukaa na wewe, anaanza kukuambia maneno, jiue, huna thamani duniani. Au anaanza kuambia anza kunywa pombe uondoe mawazo. Taratibu taratibu tu. Yesu alikumbwa na hii. Mnakumbuka akaenda kwa wanafunzi wake akawaambia, mmeshindwa kukesha nami hata saa? Ukisikia maandiko yanasema alichukua udhaifu wetu, alichukua udhaifu wote mpaka kutengwa. Aliuchukua. Huna haja ya kuubeba wewe, mwendee Yesu. Unasema mchungaji, sasa ikinikuta hii nifanyeje? Usiache kwenda kanisani. Ni sehemu yako ya uponyaji. Usiache kwenda kwenye mijumuiko ya watu. Maana hii roho itakwambia ujitenge na nani? Na watu. Usikubali. Endelea kwenda. Lakini usisahau ile point ambayo tulitumia pale juu. Uwe na tabia ya kuandika shukrani ndogo ndogo. Ziandike, umshukuru Mungu. Namba 7. Namba 7. Dhoruba ya mshtuko mkubwa. Dhoruba ya mshtuko mkubwa au kifo. Nimetulia hapo kwa sababu ndio ya 7, tunaimalizia hapo tuingie kwenye maombi. Utaijuaje hii? Shetani anatumia tukio la kupoteza mpendwa wako, analitumia kama dhoruba. Hii huwezi kuelewa mpaka ikukute, ndipo utaanza kushtuka. Hivi inakuwaje? Yaani pakitokea msiba, msiba ni wa kawaida kabisa, umetokea nyumbani kwenu, wa kawaida kabisa. Jamani, si maandiko yamesema hakika mtafanya nini? Kawaida kabisa. Lakini ile tukio likitokea, ukitaka ujue kwamba shetani anaitumia kama dhoruba, anaanza kukuletea zile kumbukumbu za yule aliyeondoka mpendwa wako, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni mtoto, iwe ni rafiki wa karibu. Anaanza kuileta akilini, anaileta tu akilini, anaileta akilini, anaileta, alafu anaanza kuwaonyesha kwamba na wewe pia utaondoka hivyo hivyo. Ukisikia hiyo, kemea, ni dhoruba. Ikemee kabisa, ni dhoruba. Kwa baadhi yenu mpaka anakuwekea kwamba na wewe hata siku ukiondoka tukio litakuwa hivi, anajenga hizo picha. Mkemee, usimkubali, ni dhoruba hiyo. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza Fungu la 21. Hiyo andika tu, tutaisoma sasa hivi. Anasema nilitoka tumboni mwa mama nikiwa uchi, nami nitarudi huko nikiwa uchi hivyo hivyo. Ni kama vile Ayubu anasema siogopi chochote kile, hakuna cha kunitisha. Naomba msimame. Naomba msimame. Naomba msogee hapa mbele. Dhoruba hizi saba adui anapenda kuzitumia. Ni dhoruba ambazo anapenda kuzitumia. Mshikilie Yesu. Kuna wale ndugu zetu ambao kesho wanakwenda kubatizwa. Mahali ulipo, hebu nyosha mkono niwaone. Kuna wale ambao walijitoa kwa ajili ya ubatizo. Nyosha mkono mahali ulipo. Wale ambao walijitoa kwa ajili ya ubatizo siku ya kesho, asante sana. Kuna mwingine? Kuna mwingine mahali fulani? Nimeona mmoja. Kuna mwingine mahala fulani? Kuna mwingine mahala fulani anasema na mimi nimejitoa kwa ajili ya ubatizo. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono. Nyosha mkono. Mimi sijui ya kwamba umepitia dhoruba gani katika maisha, ila leo nina habari njema. Yesu yuko upande wako. Rafiki yangu uliyeko hapa, usiache kuomba hekima ya Mungu wakati wa dhoruba. Nami nakuachia dakika moja, fumba macho yako. Umwambie Yesu, ikiwa kuna dhoruba yoyote iko mbele yangu nisaidie. Ikiwa kuna dhoruba yoyote ambayo huenda unaipitia sasa hivi, mwambie Yesu akusaidie. Fumba macho yako tunapoomba sasa. Na kuachia dakika chache, ongea na Mungu. Huenda kuna mtu unamfahamu anapitia dhoruba hizo, muombe. Aweza kuwa rafiki yako, ndugu yako wa karibu. Taja jina lake sasa tunapoomba kimoyo moyo. Endelea kuongea na Mungu ndani ya moyo wako. Endelea kuongea na Mungu, endelea kuongea na Mungu. Endelea kusema na Mungu ndani ya moyo wako. Ukiwa umefumba macho yako, tutaimba Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe. Wimbo huu uwe ni neno la Mungu anatusemesha. Ukiwa umefumba macho yako. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Baba yetu, Baba yetu, Mungu wetu, Mfalme wa falme, Mungu wa miungu, tumesimama mbele yako wewe uliye Mungu wa pekee wa kweli. Tumesimama mbele yako tukikushukuru, maana umetuambia hizi dhoruba zikija tusije tukachukulia za kawaida. Tusaidie tuwe na macho ya rohoni ya kuona ya kwamba hii ni shambulio la kiroho, tuje kwako kutafuta hekima. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako mmoja ambaye yuko hapa sasa hivi, mwingine anafuatilia akiwa mbali, ambaye dhoruba mojawapo ya hizi imempiga. Leo ninamuombea kama Yesu ulivyosema, ukamwambia Petro, shetani amepanga kuwapepeta kama ngano, Lakini nimekuombea wewe imani yako isitindike. Nami ninaomba kwa ajili ya yeyote ambaye huenda dhoruba iko mbele, imani yake isitindike. Inawezekana kuna ambaye hivi tunavyoongea na kuomba hapa tayari anapitia hiyo dhoruba, imani yake isitindike. Kuna mwingine anajisikia kukata tamaa, mshike mkono. Haijalishi ni dhoruba gani. Inawezekana ni fitina kule kazini, amechoka mpaka anatamani kuacha kazi, mshike mkono. Inawezekana ni dhoruba ya magonjwa yamejirudia rudia, mengine ni ya muda mrefu, mponye. Baba, ninakushukuru maana mwingine huenda ni dhoruba ya mashaka. Ikiwa ulimsaidia Petro, msaidie na yeye pia. Roho akamsemesha ndani ya moyo wake, badala ya kutazama changamoto akakutazame wewe. Mfalme wa amani, tunaleta majina ya ndugu zetu wa karibu, tunaleta majina ya marafiki zetu. Hata hivi tunavyoomba, kuna jambo limepita kwenye akili ya mtu, amemkumbuka rafiki fulani ambaye anapitia dhoruba hizi. Sikia maombi yetu. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Tusaidie Yesu, tukutazame wewe. Tusaidie tukuangalie wewe, maana mambo ya dunia yanageuka tukikutazama wewe. Sijui kuna dhoruba gani iko mbele, ndio maana leo ukamleta mtoto wako asikie somo hili. Mpe ushindi, mpe ushindi. Wakati watu wote wamefumba macho, natoa wito. Kuna mtu anasema, mchungaji, na mimi kesho natamani kubatizwa. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako tena. Asante sana. Asante sana. Baba, wote ambao wamenyosha mikono kwa ajili ya ubatizo, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Wape ushindi wa dhambi. Shusha mkono wako. Asante Mfalme, maana unakwenda kutenda. Na ikiwa katikati yetu kuna mtu yeyote anayepitia ugonjwa wa aina yoyote, tunamleta mikononi mwako. Leo naleta ombi rasmi kwa ajili ya wazee wa kanisa. Naleta ombi rasmi kwa ajili ya mashemasi. Baba, ninakusihi ukawapake mafuta ya kiroho upya. Watakapoingia katika nyumba za watu, ukawajaze moyo wa ajabu, ili watakaposema nao wakahuishe mioyo yao. Watakapoombea wagonjwa wakapate kupona. Wakitamka faraja kwa watu ikawe. Wakiwatamkia ambao matumbo yao yalifungwa ili yakafunguliwe ikawe hivyo. Asante, maana umetenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana. Barikiwe na Bwana. Wale wote ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, tukutane na viongozi hapa. Mkono wangu wa kulia, tembea tu moja kwa moja, njoo hapo kwa ajili ya kukutana na viongozi wakupatie maelekezo. Bwana awabariki.